Hello, karibuni kwenye channel yetu ya Jobless Man, na pindi unapoangalia video hii usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo ili kuweza kupata video nyingine kuhusiana na biashara hii ya forex. Leo tunaenda kuangalia types of charts. Tunaenda kuangalia types of charts kama ilivyo kwamba all traders, forex traders huwa wanatumia charts kujua price au kujua value ya currency fulani itaenda either itaenda juu au itaenda chini, kwamba value ya currency fulani itapanda ama kushuka. So wanatumia charts ili kujua kwamba currency husika kwamba itapanda ama itashuka. So kuna aina mbalimbali za charts ambazo forex traders huwa wanazitumia. So aina hizo kuna line chart, kuna bar chart na kuna candlestick chart. So kuna basically tuna aina tatu za charts ambazo forex traders huwa tunazitumia kwa kufanya analysis na kujua mwenendo au kujua status ya currency fulani kwamba inapanda au itashuka kwa muda ujao. Okay. Hii ni aina ya line chart kama tunavyoiona hapa, ni line chart. In line chart kama tunavyoiona hapa, lakini pia tukiachana na line chart tunakuja pia tuna bar chart inaonekana namna hii kama unavyoona hapo. Hiyo ni bar chart. Iko very compressed, lakini ngoja tuone kwamba bar moja inafanana vipi. So kwenye bar chart hapo, hii ndio single bar, hii ndio single bar inafanana hivi, na hii bar huwa ina taarifa zifuatazo, ina sehemu zifuatazo kama sehemu ya juu inaitwa high, kuna sehemu ya close, kuna sehemu ya open na kuna sehemu ya low. So hiyo ndio bar chart. Sometimes wengine wanaita OHLC, OHLC, I mean OHLC. Kwa sababu gani wanaita OHLC? Ni kwa sababu tu hii bar chart ina, I mean nikisema O means open, nikisema H means high, nikisema L namaanisha low na nikisema C namaanisha close. Okay, so ndio maana wanaita OHLC. Lakini aina nyingine ya chart ni candlestick chart, ni candlestick chart ambayo candlestick inaonekana kwa mfumo huu. Hii ndio candlestick, the way jinsi ambavyo inaonekana. Okay? So candlestick ina sehemu zifuatazo na yenyewe pia inatoa information kama OHLC, I mean OHLC chart. So hii candlestick inatoa pia ina high, ina close, ina open na ina low. Lakini candlestick pia kuna kitu hapa kipo kinaitwa real body, real body of candlestick. Lakini kuna hivi mistari hapa juu huwa vinaitwa shadow au wicks. Okay? So kwa kawaida hizi shadows zinaonyesha price rejection au pia zinaonyesha sehemu ambapo price imefika, yani price ilifika kwenye level hii then ikaja ikafunga kwenye level hii. Okay, so labda price pia ilifika kwenye level hii hapa chini, lakini ikaja ika open kwenye level hii. So kama wewe kwa mfano kama binadamu tunavyoenda somewhere labda kumwangalia rafiki ndugu au na kadhalika, lakini labda tuseme hatujamkuta huyo mtu, so huwa tunaacha taarifa kwamba tulifika sehemu hiyo, lakini hatujafanikiwa kumkuta. Tunaacha taarifa then tunaendelea na harakati nyingine. Hata pia candlestick au price ina tabia hiyo kwamba inafika kwenye level fulani, so inaona kwamba labda haijafanikiwa kwenda chini zaidi au kwenda juu zaidi, inaamua kurudi, inaacha hii taarifa, hii shadow ni kama taarifa inayoacha, so inaamua kuelekea na harakati nyingine. So hii shadow inaachwa kama taarifa kwamba price ilishawahi kufika kwenye level hii. Okay? So kuna aina mbili za candlestick kama mnavyoziona hapa. Ordinary types tulikuwa tuna denote na rangi nyeusi lakini na pia na rangi nyeupe. So kuna hapa sasa hivi huwa tunatumia rangi sana sana ya kijani na nyekundu. Type hizo ni namaanisha type hizo mbili namaanisha ni bullish candlestick ambao huwa ina rangi nyeupe ama rangi ya kijani, lakini tuna bearish candlestick ambayo ina rangi nyekundu ama rangi nyeusi. Lakini pia kuna wengine wanasema kuna type nyingine ya candlestick inaitwa neutral. Tutaona neutral yenyewe inakuwa kwa mfumo upi. Okay, hizo ndo candlesticks na graph ya candlestick huwa inaonekana Inaonekana kwa mtindo huu. Hivyo ndivyo ambavyo graph ya candlestick ndivyo inavyoonekana. So katika zile types za graphs, hizo ndio types kuu za graph. Kuna candlestick graph, kuna bar chart graph, lakini pia kuna line graph, okay? Lakini pia kuna line graph. So hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo pia unajua traders wengi tunatumia candlestick chart. Kwa nini tunatumia candlestick chart? Ni kwa sababu tu candlestick kwanza zinakuwa na majina simple, kunakuwa na majina simple ambazo ni rahisi sana traders kuya name yale, I mean kuweka akilini yale majina na kuweza kudetermine what is going on kwenye market. Lakini pia candlestick zinaonyesha sehemu ambayo market labda inakuwa inafanya reversals kwamba ikifika sehemu hii kwa candlestick hili imetokea, market itageuka au trend itageuka na itaenda kwenye direction nyingine. Lakini pia I mean, candlestick sometimes zinawarahisishia wale beginners kuweza kustart figuring out chart analysis, sasa kufigure out chart analysis kupitia hizo candlestick. Pia kuna candlestick patterns ambazo zina majina tofauti tofauti kama shooting star, hammer na kadhalika. So easy kwa mtu yoyote kuweza kufahamu nini kinaendelea kwenye soko kwa kutumia candlesticks. Candlesticks yenyewe itself inatoa taarifa kuhusiana na market kwamba market inafanya nini kwa wakati fulani. Okay? So na candlestick pia ina visual aids nzuri kwa unaweza ukaona vizuri kwa macho yako zile rangi na kadhalika. So candlestick pia ina mtazamo mzuri kwenye chart. So hizo ndizo zilikuwa aina za charts. Aina za chart tukimaanisha chart zetu zilikuwa za aina tatu ambao ni bar chart, tukiangalia kuna line chart, tukiangalia pia kuna candlesticks. So hizo ndizo zilikuwa aina za chart, na kipindi kijacho tutaenda kuzidadavua vizuri tuone aina hiyo ya kuna aina moja ya chart ambayo inaitwa candlesticks kama tulivyoiona, tuone kwamba candlesticks zinamaanisha nini, candlesticks zinafanya nini kwenye market ili tuweze kuelewa zaidi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata taarifa muhimu kuhusiana na biashara hii ya forex. Thank you.